81,
Ni 38,
82,
37,
83,
36.
unanipata?
Ndio.
84,
35,
83, 85,
85, 33, 34 I mean,
86, 87, 88, 89,
33, 32, 31, 30,
90.
29.
Bas, hakuna mtu mdogo hapa, hakuna mtu mdogo, hakuna mdogo.
Hata mtoto wa 90 sasa yuko 29.
Yes, even worse, mtoto wa 2000, mtoto wa 2000 yuko 19 years.
Are you serious? Mtoto wa 90? Eh. Oh, mtoto wa 2000 yuko 19 years.
2000 amezaliwa 2000 juzi, 19 years now.
Na sasa yuko 19 years.
Even to make it now, hapo ndio nataka kuingilia.
Anaruhusiwa kabisa kisheria. Mtoto wa 2000.
Nasikia kuna motion umeletwa wa kupunguza consensual mpaka miaka 16, Mwakideu.
Yes. Eh. I'm telling you. Lakini
Ati ay, oh, okay. Mwakideu, mimi nimechanganyikiwa hata inanichanganya.
hata mimi inanichanganya ile. Inanichanganya.
Oh, 16, mtoto wa 16 years sio amezaliwa mwaka gani?
Hata mimi inanichanganya. Mtoto wa 16 years ambaye sasa hivi yuko 2019 yuko 16 years. Oh, mara moja pale kwenye mpango mzima calculator, mpango mzima calculator. Hesabu ndogo ndogo unajua kama hizi akili na mambo mengi.
Sinaweza nataka
2019 minus 16. Alizaliwa 2003 kabisa.
2003. Mwakideu, 2003
Yes.
amezaliwa.
Ndio.
Hiyo ilipata kama uko wapi?
Mimi
2003
niko kazi mtu wangu.
unachapa kazi tayari
Nachapa ndo nimeanza. Ndo nimeanza pole pole kwa mbali.
kwa mbali.
Kujichocha chocha pale. Nafanya ma commercials pale.
2003 ilinichukua, ilikuwa ndio miaka yangu mi. Unajua nimemaliza 2001 Nyang'oma Boys Secondary School, nimesatoka.
Umeshatoka.
Natoka hiyo 2001 natoka Nyang'oma, so 2002 niko makasi hapa na pale 2000, bado hata sijaingia Nairobi, ndio ule mtoto anazaliwa.
2001. All right. All right. Uko ushago bado. Yes.
Leo hii kuna motion ambayo inasema mimi ambayo by 2003 tayari nilikuwa na kwa kazi naweza
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mtoto alikuwa anazaliwa.
Ndio. Yes.
Yesu wangu, oh, Yesu wangu.
Ah, lakini motion zingine mimi naziona za kipuzi sana. Who thought about it and why did they think about it?
Okay, the truth is
What is the agenda behind that motion?
the truth is
Kwamba watoto ile 18 imewasumbua kivipi? Okay, 18 ndio ilikuwa ni mwaka rasmi wa mtoto wa Kenya kuhitimu kuitwa yeye ni mtu mzima.
na kupatiwa ID nini.
ID yako, driving license na kadhalika. Ilikuwa ni 18.
Ukweli useme, cases zimetokelezea mingi sana, mingi sana ya wasichana wa miaka hata 14, 15, hata 12, Mwakideu, tayari wanahusika katika mambo ya mapenzi.
Mapenzi ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Unanipata? Unanipata? So wakaambiwa kwa sababu kesi ambazo zinaletwa zinakuwa nyingi sana, kesi kila siku, miaka 10, watoto wameshindwa ku control. Sasa wakasema jamani, wacha tupunguze.
So hii mada na hii motion ni ya kutetea watu ambao wanafanya mapenzi na watoto.
Ni watoto wenyewe kutaka kujua mengi ya watu wazima wakiwa wachanga.
No, because ukiwa 16 years, ngoja kidogo basi pia wewe. Ukiwa 16 years uwe na mapenzi na moto moto mingi sana, unataka kufanya mapenzi sana, bado unaweza kufanya mapenzi na mtoto wa 16 years. Unaelewa? Bado nyote mko 16.
Tusiingize sana watu ambao wanafanya mapenzi na watoto wadogo. Ni watoto wadogo wenyewe pia kushirikiana kimapenzi.
Kushirikiana kimapenzi. Yes.
Makesi mingi saizi si hata watu wazima kufanya mapenzi na watoto wadogo, ni watoto wadogo wenyewe wanapatikana, Mwakideu, wakivurugana kuvurugana.
Yes. Kwa sababu shida ni hii kisheria, mimi ninavyoelewa. We mtu mzima ndio unafahamu. Unaelewa eh? Serikali ya Kenya inakujua wewe kama mtu mzima, kama umetimiza miaka 18 na zaidi. Ukifanya mapenzi na mtoto wa 16 years, wewe sasa una kesi.
Hiyo nayo uko na kesi.
Lakini wewe ukiwa 16 years na huyu yuko 16 years, mkifanya mapenzi nyote hamuelewi chochote.
Mwakideu, kuna kesi ambayo ilikuwa juzi, ilikuwa ni Police station gani ile, mpaka jaji mtoto akapelekwa jaji mbele pale.
Yes. Yes.
Familia ya kijana wakampeleka yule kijana kuwa amembaka.
Yes. Yes.
Amembaka, walisema ni kumbaka.
Yes.
Kumbaka msichana wa miaka 14.
All right.
Yeye mwenyewe alikuwa miaka 16.
All right.
Hebu niambie kesi iliendaje?
Kubaka nayo ni kesi.
Kwanza yeye alisema kubaka.
Ubakaji ni kesi.
Walisema kubaka, alisema wamekuwa katika uhusiano. Akaambia huyu ni mtoto, hakuna jinsi unaweza kuwa unasema umekuwa na uhusiano. Jaji akasema nyinyi hamuoni huyu kijana pia ni mtoto. Yaani ni watoto kabisa. Wewe huoni mnapomshika huyu kijana, yeye ako na miaka ngapi?
Ndio. Ndio.
Wote ni watoto.
Ni kweli.
Na imagine akawachwa.
Ni kweli because ni watoto, ndo nasema watoto kwa watoto ni watoto, lakini mtu mzima anapoingia ndo shida. Sasa hatuwezi kutetea watu wazima katika ino kesi ya kwamba unafanya mapenzi na mtoto mdogo.
Na je, kama ni watoto wenyewe wanashirikiana hapa kila wakati,
Ni nyinyi wazazi sasa muwalinde watoto wenu na muongee na watoto wenu. Hiyo ni kesi yenu.
wewe unaweza kubali hii kesi, hii motion ipite?
Siwezi kubali hata kidogo, siwezi kubali. 18 years imetusumbulia wapi? Shida ya 18 years, 18 years, 16 to 18 is only 2 years. Yes, they are making love, it's true. Watoto wa 16 years sasa hivi wanafanya mapenzi, lakini ikiwa wanafanya mapenzi na vijana wenzao huko 15 na 14 na 16, wenzao wenyewe kwa wenyewe, kama alivyosema huyo jaji, hao ni watoto wawili, as long as hakuna ubakaji. Ubakaji nayo ni kesi, lakini mtu mzima anapoingilia pale lazima tumshughulikie na sheria ikutane naye ana kwa ana. Sijui nani alifikiria hiyo motion ya kuteremsha miaka ya kuhitimu nchini Kenya ifike mpaka 16 years. For what reason? Upatie mtu wa 16 years kitambulisho, umpatie driving license. Sasa tuwe barabarani na watoto wa 16 years. Yesu wangu. In fact, mimi ukiniuliza ningependa driving license ipandishwe. Hata kama utapewa ID at 18, driving license nayo upate at 21. Ukiniuliza, hata kama umepata ID, ndio nimepata ID, sasa nimepata ID, mimi nina ID yangu kama Mkenya rasmi, nimehitimu. Lakini driving DL, subiri mpaka 21 years ndio upate DL yako.
Imenichanganya. Imenichanganya Mwakideu. Miaka 16 imenichanganya.
Hao ni watoto. Miaka 16 napaswa kuwa darasa la ngapi? Form?
Form 2.
Form 3, form 2.
Form 3.
Miaka 16.
Form 3.
Mtoto wa form 3 sasa ndio mnataka sasa ati awe amehitimu, amehitimu nini bwana? Ile 18 iliwekwa manake tulijua kwamba huyu mtoto ashamaliza hata shule jamani.
Akona ID.
Amemaliza shule, hayuko hata high school, amemaliza.
Amepata ID.
Yeah, amepata ID, ndio maana yuko 18 years. Sasa hivi anaweza kuingia college. Huyu ni mtoto wa college. Si mtoto wa shule ya upili unasema ati amehitimu. Amehitimu nini? Sasa utakuwa unamuita akitoka shuleni form 3 ametoka, unamwambia pitia nyumbani. Anakuja nyumbani na uniform. Akinuka jasho ya siku mzima. Ati unaona unasema ni demu wako. Shame on whoever came up with that motion. Sioni kabisa. Mtoto wa 16 years bado yuko shule, wachana naye. 18 years sawa. Nasikia kuna vuguvugu la vijana ambalo linatetea vijana, boy child, limetetea kabisa ino motion ya 16 years. Wakisema kwamba vijana pia wanapaswa kupata ID wakiwa mapema. Bado wameanza 16 years pale, waanze kujituma, waanze kujitrain, waanze nini na nini, vitu kama hivyo. Itamsaidia mtoto wa kiume zaidi. So wao wanaitetea sana wakiangalia upande huo kwa mtoto wa kiume.
Yesu wangu.
Napinga leo, kesho na kesho kutwa. Cheza Super 5 msikilizaji, itakapotimia mwendo